A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifu kwa kusema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu ya kipindi changu inaitwa sala ya kuleta faraja, au tunaweza sasa kusema salatul faraj, Sala ya kuleta faraja. Faraja ni nini? Faraja ni kitu ni mtu kufurahikia au kupatwa na mazuri na kuondokewa na mazonge. Unafarijika, Unafarijiwa na Mwenyezi Mungu. Unajua kwa hakika Mwenyezi Mungu akikufariji unakuwa umepata faraja kubwa sana kuliko faraja ya kupewa na mwanadamu. Sasa basi, hii ni sala ya kuleta faraja. Kama una mitihani ya aina mbalimbali na unataka faraja ikufike, basi ni kumwambia Mwenyezi Mungu. Kama una shida za aina mbalimbali unataka faraja ikufike, ni kumwambia Allah tabaraka wa taala. Kama umezongeka na mazonge ya aina tofauti tofauti, ndugu zanguni, ni kumwambia Mwenyezi Mungu akupe faraja, akufariji. Yeye ndo farijul hammi, asema ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijina ya Allah. Yapo maneno haya anasema, ewe mfariji ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi, ewe mwenye kufariji mtu anapokuwa na matatizo, ewe mwenye kufariji mtu anapokuwa na dhiki na mitihani ya aina mbalimbali. Sasa chukua hii ndugu yangu ikakusaidie katika maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye. Naamini kwake Mwenyezi Mungu ndiyo kimbilio letu. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameshatupa maelekezo, asema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah anayo majina mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Lakini pia Mwenyezi Mungu akatueleza ya kwamba namna gani tumuombe. Asema waja wangu, ewe Mtume, watakapokuuliza kuhusiana na mimi, basi waambie mimi nipo karibu yao na najibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Waambie tu wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha waambie waniamini mimi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa hakika wataweza kuongoka katika hali za namna hiyo. Sasa isikilize hii, naamini ukiyafuata haya baada ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu subhana, kisha ukayafanya haya, wallahi unaenda kuongoka. Hapa inatakiwa uchukue, uandae mazingira yetu ya kawaida ya kufanya ibada. Ibada inakutaka uwe ni msafi, msafi wa mwili, msafi wa nguo na msafi wa pahala pa kusalia. Kwa hiyo chukua usafi wako wa nguo, chukua usafi wako wa mwili. Tawadha, kisha nenda kasali. Kasimama kwenye kisimamo chako, na kisimamo chako hiki cha sala utasali raka zako mbili. Sasa rakaa ya kwanza ya hii sala utasoma Suratul Fatiha kwa maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha utaleta Suratu Ikhlas kwa maana ya suratu, wanasema qul huwallahu ahad, manake Allahu akbar. Sawa? Yani unapokuwepo hapa ndipo unaleta ile Suratu Al-Fatiha kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa hii qul huwallahu hapa inatakiwa uirejee mara 1000. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mara 1000. Wallahi ili nakwambia, wallahi utaenda kuona ajabu yake Rahmani. Kisha baada ya hapo utakuja kufuata rakaa ya pili. Rakaa ya pili hiyo utasoma Suratul Fatiha na Qul huwallahu moja na Suratul Ikhlasi moja. Kisha baada ya ikhlasi hiyo ya rakaa hiyo ya pili utakaa, utamalizia kwa tahiyatu na salamu. Baada ya hapo utamhimidi Mwenyezi Mungu, utamdhukuru Allah kwa sifa zake tukufu. Kisha utasema maneno haya yafuatayo, au unasema utaomba dua, utaomba maombi kwa maombi haya ninayokueleza. Utasema hivi: Allahumma ya man la tarahu al-uyun, ukiwa umeinua mikono, Allahumma ya man la tarahu al-uyun wala tukhalituhu dhunun, ya man la yasfuhu alwasifun, ya man la tughayyiruhu ad-duhur, ya man la yakhsha ad-dawair, ya man la yadhuqu al-maut, ya man la yakhsha al-faut, ya man la tadurruhu ad-dhunub wala tanqusuhu al-maghfirah, ya man ya'lam mathaqil al-jibal wa kayl al-buhur wa adad al-amtar wa waraq al-ashjar wad-dabiba dharri wala tuwari minhu samaa samaan wala arda ardan wala bahru ma fi qariha wala jabal ma fi wa'riha ma fi wa'rihi ta'lamu kha'inata al-a'yuni wama takhfi as-sudur wama adlama alayhi al-laylu wa ashraqa alayhi an-nahar biismika al-makhzun al-maknun alladhi fi 'ilmi al-ghaybi 'indaka ikhtasasta nafsaka wa ashqaqta minhu ismak, fa innaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, wa biismika alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'tayta, wa as'aluka bihaqqi anbiya'ika al-mursalin wa bihaqqi hamalati al-'arshik wa bihaqqi malaikatika al-muqarrabin wa bihaqqi Jibrail wa Mikail wa Israfil wa bihaqqi Muhammad wa alihi wa atratihi wa sahbihi salawatuka alayhim an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad wa an taj'ala khayra umri akhirah wa khayra a'mali khawatimaha wa as'aluk maghfirataka wa ridwanaka ya arhamar rahimin. Haya maneno ukishamaliza kuyasema kwa malizia kusema walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha baada ya hapo sasa, ndugu yangu, kinachofuata, naomba unisikilize vizuri, kinachofuata inuka hapo kwenye mswala wako. Manake hii sala ni nzuri au inapendeza, na hasa yake isali nyakati za usiku, ule usiku wa katikati. Sasa ukishainuka pale kwenye yale makazi yako ya sala yako, nenda bafuni, nenda kakoge. Nenda kakoge. Kisha ukishakoga, chukua tena udhu wako tena kwa mara nyingine. Kisha toka kule, njoo tena kwenye mswala wako. Ukishafika kwenye mswala wako pale, sali rakaa zako mbili. Ukishasali rakaa zako hizo mbili, utainuka hapo na kwenda kulala. Utainuka hapo sasa kwenda kulala. Kule utakapoenda kulala kitandani kwako kule, jitahidi sana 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 usisahau lalia ubavu wako wa kulia.
Lalia ubavu wako wa kulia. Na utakapolalia ubavu wako wa kulia, hakikisha hiki kitanga chako cha mkono wako wa kulia, yani ulale hivi yani. Nadhani mnaelewa. Unaweza ukajenga picha hapo ukilalia ubavu, afu ukilala hivi na inakuwaje. Kisha ukishakuwa katika haya mazingira ya namna hii, utasema hivi: ya muizza kulla dhalil, ya mudhilla kulla aziz, wa haqiqa laqad shaqqa alayya kadha wa kadha. Sasa laqad shaqqa alayya, unaanza kusema matatizo yako. Nasema matatizo yako, shida zako, namna gani unataka Mwenyezi Mungu akupe faraja katika hayo matatizo, namna gani Mwenyezi Mungu akupe faraja katika hizo dhiki ulizonazo, namna gani Mwenyezi Mungu akupe faraja katika hizo huo umaskini ulionao. Semea, semea, semea. Kisha baada ya hapo sema alhamdulillahi rabbil alamin. Endelea zako kulala ukiwa hivyo hivyo. Jitahidi ukiwa umelala hapo na usingizi ukupitie katika mkao au mlalo huo. Wallahi tallahi billahi, ni ajabu ya Rahmani, ni dua nzuri na ni utaratibu mzuri wa kujielekeza kwake subhanahu subhana. Hii ni zawadi yangu kwako na ni neno langu zuri kwako. Nasema neno zuri ni sadaka, na mimi naamini nimetoa sadaka yangu kwako na Mwenyezi Mungu ni shahidi biidhnillahi subhanahu subhana. Kwa kumalizia, nipende kuambia mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunaukaribisheni ofisini kwetu kwa matibabu ya aina mbalimbali. Tunatibia kwa tiba hizi zetu za sunna, kwa namna ambayo alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mimea ambayo Mtume ameitaja moja kwa moja kwa kinywa chake tahara, lakini pia mimea ambayo imetajwa moja kwa moja kwa majina yake ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na ile ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani kwa dhamira tu na wala sio kwa majina ya miti hiyo, bado tunaifanyia kazi na kuweza kutibia waja wake Allah tabaraka wa taala. Na hata hivyo, nyumba ya tiba na dua tunafanya visomo na dua za aina mbalimbali kwa watu wenye matatizo ya uchawi, mashetani na dhiki za aina mbalimbali. Basi shime alaikum kwa dua, tuje tufanye dua kwa pamoja insha Allah. Nikutakieni kila kheri na nikuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.